Yes. Kwa hiyo yoyote ambaye hajamwamini Kristo, kutokana na mstari ambao tumeusoma hapa, unaonyesha kabisa huyu mtu amekufa, huyu mtu ni mfu. Lakini atakapoisikia sauti ya Yesu, akamkubali huyu Yesu, akamwamini huyu Yesu, anasema anahuishwa upya, anapokea uhai, anakuja kuwa hai.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Yes. Kwa hiyo unakuja kuona ya kwamba dhambi ilipoingia ulimwenguni ikamtenga mwanadamu na Mungu, ikamwondoa mwanadamu, ikamtenga. Sio kwamba Mungu alitutenga sisi, sisi tulimtenga Mungu kwa sababu tulifanya dhambi, na ndio maana Mungu akaendelea kuandaa mpango wa kumtafuta mwanadamu, akaendelea kuandaa mpango wa kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi ambayo alimtengeneza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa mwanadamu baada ya kumwasi Mungu, Mungu hakumwacha tu mwanadamu, Mungu hakumtenga tu mwanadamu. Mungu aliendelea kutengeneza namna ya kumpata huyu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Yes. Isaya 59:1-2.
Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka
Ndiyo. Mkono wa Bwana haukupunguka
hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito
hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio nzito,
hata lisiweze kusikia.
hata lisiweze kusikia.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Yes, maovu hata hataki kusikia. Kwa maovu yetu yametutenganisha sisi na Mungu. Sio kwamba Mungu alitamani kututenga sisi. Sisi maovu yetu, sisi dhambi zetu zimetutenga sisi na mkono wa Mungu, zimetutenga sisi na sikio la Mungu, zimetutenga sisi na kupata msaada wa Mungu.
Yes.
Lakini muda wote ambapo mwanadamu atakuja kumgeukia Mungu, Mungu hayuko mbali na huyu mwanadamu. Mungu hayuko mbali na huyu mwanadamu, anakuja karibu yake.
Yes.
Kila wakati anazungumza ndani yake, anamwambia saa ya wokovu ni leo, saa ya kuokolewa ni leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu Ibilisi amefunga fahamu zake, anazidi kuendelea kwenye uovu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Yes. Kwa dhambi ilimtenga mwanadamu kutoka kwenye uwepo wa Mungu, kutoka kuona msaada wa Mungu. Lakini Mungu kila wakati anagonga hodi ndani ya moyo wa mwanadamu, anamwambia ukinikubali leo, ukiniamini leo, nikawa Bwana wako, unatoka kwenye ule utumwa wa mauti, unakuja kwenye utumwa wa haki wa Yesu Kristo mwenyewe. Na kwenye utumwa hakuna mauti kamwe, kwenye utumwa hakuna kuteseka kamwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yes.
Yes.
Yes. Wewe unakubali kutumikishwa na mtu ambaye hakuhusika hata kukuumba, hakuhusika hata kukutengeneza, hakuhusika hata kitu chochote cha maisha yako. Jana tukazungumza tukasema ya kwamba Yesu ndiye alimfanya kila mtu kwenye ulimwengu.
Ndio.
Yesu ndiye alihusika kumtengeneza mwanadamu. Sasa wewe unakubalije kutumiwa na mtu ambaye hakukuumba hata kukuumba? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni saa ya wana Kinyambuli kurudi kwa Yesu na kumtumaini Yesu kwenye maisha yao yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Yes. Ni saa ya wana Kinyambuli kugeuka.
Ndio.
Ni saa ya wana Kinyambuli kutoka kwenye utumwa wa dhambi huko, kutoka kwenye uchawi kuja kwa Yesu.
Ndio. Ndio.
Ni saa ya wana Kinyambuli kutoka kwenye madhara yote ya dhambi kuja kwa Yesu.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoendelea kumtangaza Yesu, kazi za ibilisi zinaharibika kwenye huu mji wote katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Ndio.
Chochote ambacho anakipanda kwenye maisha ya watu kinaharibika.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yes. Popote ambapo injili ya kweli inapita, kila wakati injili ya kweli inapohubiriwa, injili ya kweli ina tabia ya kuweka watu huru, mbali na uovu wote, mbali na dhambi yote, mbali na mitego ya ibilisi, inamweka mtu kwenye haki.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Wewe unaona raha gani kumuua mwenzako? Wewe unaona raha gani mwenzako asiendelee?
Ndio.
Mwenzako ameweka kibanda hapo na wewe umeweka kibanda hapo, unamloga mwenzako asipate wateja, unamloga mwenzako asipate wateja watakaomletea pesa. Wewe una faida gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini uko kwenye huo utumwa? Kwa nini uko kwenye huo utumwa? Alafu mwisho wa siku shetani alivyo mjinga sasa, na wewe ulivyo mjinga kumtegemea shetani. Kila wakati unavyomtegemea anakupetipeti vizuri, ukiona kwamba anakuletea wateja wewe, anakuletea wateja wewe, kumbe mwisho wa siku anataka uharibikiwe. Mwisho wa siku anataka uende naye kule ambako aliandaliwa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Unaona raha gani kumtumikia Ibilisi? Kuna faida gani kumtumikia Ibilisi?
Hakuna kabisa.
Paulo akazungumza akasema kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 6, akazungumza akasema, ni faida gani mnapata mnapoendelea kutumika kwa Ibilisi? Ni faida gani mliopata kama sio mauti? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sio mauti, ni faida gani nyingine mmepata? Mambo hayo ambayo mliyatabikia mwanzo, sasa hivi mnajutia kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Unaenda kwa mganga ili ufanikiwe. Unaona unafanikiwa mara mwanzoni, unaona unafanikiwa, unasema kweli hichi kitu cha mganga kinalipa. Lakini baada ya wakati unaona watoto wako wanaendelea kuugua, unaona watoto wako wanaanza kuumwa. Kile ambacho unakipata huku unakihamishia kwenye magonjwa, unakipeleka kwenye magonjwa. Kwa anakutoa huku anakupeleka huku, kwa sababu ndiyo njama yake. Yeye nia yake sio ufanikiwe hivyo, nia yake ni wewe uharibikiwe kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Wengine kwa kumtii Ibilisi mmekuwa walevi wa kupindukia.
Ndio.
Mmekuwa walevi wa kupindukia.
Ndio.
Mnatamani mje kwa Yesu, lakini kuna kitu kinazuia ndani yako. Ni saa ya wewe kuamua sasa ya kwamba ninamhitaji huyu Yesu akabadilishe maisha yangu, akatengeneze maisha yangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakunywa pombe mpaka unapata kansa ya ini. Una faida gani? Unaanza kuhangaika hospitali. Unakuja pale kansa imefikia stage 4, imefikia hatua ya 4, ambapo haiwezi kutibika tena. Unapewa tu tunaziita chemotherapy za kukusaidia. Sasa una faida gani? Unaanza kuteseka na kansa, unaanza kuzunguka na kansa mpaka inakupeleka kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tukirudi kwenye mpango wa Mungu, tutakuwa kwenye mpango wa Mungu. Na afya zitarejeshwa kwenye miili yetu.
Yes.
Kila kitu ambacho shetani alikiiba kwenye miili yetu kitarejeshwa kwa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yes.
Yes.
Yes. Ndio maana Yesu alikufa. Anasema nilipigwa kwa ajili ya makosa ya watu wangu. Nilikufa ili wao wawe hai. Na kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona.
Yes.
Tumepona mbali na dhambi na ghadhabu zote na matokeo yote ya dhambi.
Ndiyo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hiyo wewe unakubali kupokea kile ambacho Yesu amefanya. Unategemea mwenyewe kwa juhudi zako mwenyewe ya kwamba utajikomboa. Hauwezi ukajikomboa mwenyewe. Mtu aliyezama shimoni ambaye hawezi kujitoa kwenye shimo anasema mimi nitajiokoa, mimi nitajitoa kwenye hili shimo. Wakati shimo ni ndefu mno, hawezi kujichomoa kule kwenye shimo. Utaruka. Unahitaji Mwokozi anyoshe mkono akutoe kule akulete kwenye uzima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yes.
Yes.
Unamhitaji Mwokozi. Unamhitaji Mwokozi. Unamhitaji huyu Mwokozi. Yeye alizaliwa kwa ajili hiyo.
Yes.
Yeye alizaliwa kwa ajili ya dhambi za watu wake.
Ndiyo.
Yeye alikufa kwa ajili ya dhambi za watu wake.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikufa ili atutoe kwenye mauti, atuingize kwenye uzima. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Wewe unafikiri utaokoka kwa kumfuata mtu fulani? Watu wengine tumejidanganya muda mwingine, tunafikiri labda kwa kusali sana tutajiokoa. Haiji hivyo.
Kuokoka inakuja kwa kuamini kazi aliyoifanya Yesu msalabani.
Ndiyo.
Inakuja kwa kuamini kile ambacho Yesu alikifanya msalabani, kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
Yes. Ndiyo.
Nikimwamini yeye sihesabiwi kuwa na hatia mbele za Mungu. Mungu ananihesabu kuwa mwenye haki, ananihesabu kuwa mwana wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana Yohana akasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Ndiyo. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Mpokee Yesu leo akufanye kuwa mwana wake, akufanye kuwa mwana wake, akutumie yeye apendavyo, akupe tumaini la maisha.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Yes. Watu wengine wanafikiri wokovu ni wa watu fulani. Wanafikiri hawa watu waliokoka hawa wapo tu, hawanaga namna, wako namna fulani hivi. Tunakuja kukwambia ya kwamba sisi tuliompokea Yesu tunajua raha ya kuwa ndani ya Yesu, tunajua fahari ya kumtegemea Yesu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yes. Unajua ukiwa nje ya ngoma huwezi ukajua utamu wa ngoma.
Ndiyo.
Hebu ingia ndani ya ngoma ucheze, uanze kunogewa na utamu wa Yesu, uanze kutembea katika Yesu, uanze kuona ya kwamba kumbe Mungu ni baba yangu sasa.
Yes.
Ndipo utajua uzuri wa kuwa ndani ya Yesu.
Ndiyo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Yes. Haleluya.
Amen.
Yes.
Lord Almighty.
Sante Yesu.
Yes, Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Si nikuelezeje hizi habari? Isaya akazungumza akasema, ni nani atakayeisadiki habari tuliyoileta? Ni nani atakayeiamini habari tuliyoileta? Akaanza kumzungumza Yesu, akasema kama mwana-kondoo asiyefumbua kinywa chake, akapelekwa kwenye sehemu ya kuchinjwa, asifumbue kinywa chake, asizungumze kitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Watu wakafikiria kwamba yeye amepigwa na Mungu, lakini kumbe ilikuwa ni kusudi atukomboe sisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Atuokoe kutoka kwenye dhambi.
Ndiyo.
Oh, haleluya.
Yes. Amen.
Watu waliyemsania kuwa amepigwa na Mungu, watu waliyemsania kuwa ameangamizwa na Mungu, lakini kumbe alikuwa ndio uhai wetu.
Ndiyo.
Pale walipokuwa wanampiga, Biblia inazungumza kwenye Isaya 53 ile inasema ataona tabu ya mateso yake, ataona tabu ya mateso yake, atafurahia, ataona watu wengi wakia kwake, ataona sisi tukienda kwake.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Ndio maana Waebrania 12 ule mstari wa pili akazungumza akasema, tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha safari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwenye kuianzisha na kuikamilisha safari yetu, ambaye kwa furaha iliyokuwa mbele yake aliustahili msalaba, aliyakabili mateso, akapigwa, akapigwa kwa sababu ya furaha iliyokuwa mbele yake.
Amen. Ndiyo. Yes. Yes. Ndiyo.
Kwa aliona furaha atakapotuona sisi tunaingia kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yes. Kwa pale alipokuwa anapigwa, alikuwa anaumia kweli, alikuwa anapata maumivu kweli. Wakamvika taji la miiba, wakamvika kila kitu alichomfanya, wakamchoma mikuki, lakini yeye hakujali.
Ndiyo.
Alikuwa anaona wengi wanaokolewa, alikuwa anaona wengi wanakuja kwake, alikuwa anaona wengi wanakuja kwake, alikuwa anaona wengi wanafanyika kuwa wana wa Mungu.
Ndiyo. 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 Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Kwa akavumilia, akavumilia. Na kabla hajaenda kwenye mauti akafika pale Gethsemane, akawa anaenda kuomba. Biblia inazungumza inasema akaomba mpaka machozi yake yakageuka kuwa damu, akiona mauti ambayo inamkabili, akiona kifo kinachokuja, akiona mauti anayoenda kukutana nayo, akawa anamwomba Mungu, anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio mapenzi yangu, ninataka watu waokolewe, kama mapenzi yako yatimizwe, e Baba.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akazungumza akasema, huu mwili uradhi. Anasema roho iradhi, lakini huu mwili, roho tayari, lakini huu mwili hauko tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akapiga konde, akaendelea, akaendelea, akaikabili mauti, na siku ya tatu akafufuka.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Alipofufuka anakuja anasema, mamlaka yote mbinguni na duniani nimekabidhiwa mimi, nimekabidhiwa mimi.
Yes. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Yes.
Yes.
Yes. Haleluya.
Amen.
Yes. Luka, naomba nisome Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21.
Ndiyo. Yes.
Biblia inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndiyo. Maana utamzaa mwana na wewe utampa jina lake Yesu. Sikiliza maana ya hili jina, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa jina Yesu kwa lugha ya Kiyunani ni maana yake ni Mwokozi, ni Mungu ambaye ni Mwokozi. Huyu atakuja kuokoa watu na dhambi zao. Kwa purpose ya Yesu au kusudi la Yesu kwa lugha nyingine ni kwamba aokoe watu wake kutoka kwenye dhambi zao. Kwa tunapotaja Yesu unamwona Mwokozi pale.
Yes. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hakika Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Ndiyo.
Hakuna mwokozi mwingine ambaye amekwisha kutajwa ambaye atauokoa ulimwengu kutoka kwenye dhambi zao. Jana nikakueleza ya kwamba manabii wote waliokuja walikufa, manabii wote waliokuja walimtabiri Yesu wakafa, manabii wote waliokuja walinena habari za Yesu kwamba huyu ndiye atakayechukua dhambi ya ulimwengu wakafa. Lakini alipokuja Yesu akaikamilisha kazi msalabani, akatimiza mateso yote, akaitimiza haki yote, akawambwa pale mtini, akafufuka siku ya tatu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Luka sura ya 13 mstari wa 3.
Luka 13 mstari wa 3.
Ndiyo.
Biblia inasema, nawaambia
Yes. Nawaambia sikieni.
sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Yes. Ndiyo.
Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu?
Ndiyo. Yes. Yes. Ndiyo.
Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Ndiyo. Anasema ninawaambia leo, ninazungumza na nyie leo, msipotubu mkaendelea kwenye uovu wenu, mtakufa katika dhambi yenu. Msipogeuka mkamrudia Yesu, msipogeuka mkamwamini Yesu, msipogeuka mkamtii Yesu, mtaangamia katika dhambi ambazo mnaendelea nazo. Mtaendelea kwenye uovu na mwisho wa siku mtaangamia, na hukumu ya mwisho inakusubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukimwamini Yesu leo, hauingii tena hukumuni, unaingia katika uzima wa mwana wa pendo lake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Amen. Mtoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yes. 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 Unamhitaji huyu Yesu sana.
Yes.
Unamhitaji huyu Yesu sana. Kwenye maisha yako unamhitaji huyu Yesu. Unamhitaji huyu Yesu akuokoe, lakini pia awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Afanyike Bwana, awe mfalme, atawale maisha yako.
Yes.
Kwa sababu usipotawaliwa na Yesu, Ibilisi atakutawala. Na ukitawaliwa na Ibilisi, nilivyokuambia mwanzo, mauti iko kwako.
Yes.
Mauti iko kwako.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Tunavyoenda kumalizia kwa dakika hizi chache, wakati wetu umeenda. Tuna dakika chache sana ambazo tutakwenda kumalizia, alafu tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikutie moyo wewe ambaye umekwisha kumwamini Yesu.
Tumaini ulilolipokea ni zaidi ya tumaini walilonalo hawa wa ulimwengu, kwa sababu Yesu yumo ndani yako, na anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko ulimwengu.
Yes.
Kwa usiogope kitu chochote, usiogope wachawi.
Ndio. Yes.
Mwamini Yesu, kwa sababu aliye ndani yako huyu ni mkubwa kuliko huyu wa ulimwengu, kuliko ibilisi. Huyu ni mkubwa kuliko wachawi, huyu ni mkubwa kuliko magonjwa, huyu ni mkubwa kuliko dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana akazungumza akasema, dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi tena chini ya sheria, bali mko chini ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mko chini ya haki. Kwa usiogope, hofu zitakuja. Kitu kimoja alichokizungumza Yesu, alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo kama mimi nimeshinda ulimwengu, na ninyi mtashinda ulimwengu, na ninyi mtashinda hayo magonjwa, na ninyi mtashinda kila aina ya uchafu ulio katika ulimwengu.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yes. Aliyoko ndani yako Yesu ni mkubwa.
Ndio.
Aliyoko ndani Yesu ni mkubwa zaidi ya magonjwa, ni mkubwa zaidi ya shida unayoipitia, ni mkubwa zaidi ya kila kitu ambacho unaona ni kama chafuko kwenye maisha yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Amini Yesu, dhiki itakuja, lakini dhiki haitakuangamiza kwa sababu umo ndani ya Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yes. Haleluya.
Amen.
Akasema amani niwapayo mimi sio kama ulimwengu unavyotoa.
Ndio.
Amani niwapayo mimi sio kama ulimwengu ambavyo unatoa.
Yes.
Iweni na jipeni moyo, msife moyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Yes. Tutakapokuwa tunaeleza kule mwishoni kwa habari ya marupurupu yote ambayo tunayapata kwenye wokovu, utakuja kuona kitu cha thamani ambacho umekipokea. Utakuja kuona kitu kikubwa ambacho unacho ndani yako, whether unajua au haujui, lakini mahala ulipookoka, vipawa hivyo vyote utakavyovizungumza, kufanyika kuwa mwenye haki, kufanyika kuwa mtakatifu, kufanyika kuwa usiye na hatia mbele za Mungu, kupokea uzima wa milele, hivyo vyote vimo ndani ya marupurupu yaliyopo kwenye wokovu ambao tunao ndani ya Kristo Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Naomba tusimame. Praise team, naomba mpande hapa juu. Tunamalizia na maombi ya mwisho. Tunamalizia. Naomba tusogee mbele, tumwabudu Mungu alafu tuendelee na maombi. Tusogee mbele tuendelee na maombi. Kwa wakati naomba nikaribishe wale ambao kwa moyo wao wanatamani kumpokea Yesu, watanyosha mikono kule walipo. Kuna wengine wanaweza wakawa mbali, lakini kama unatamani kumpokea huyu Yesu, nyosha tu mkono mahali hapo ulipo. Tutasema sala alafu utakuwa umempokea Yesu. Kwa Yesu hakuna umbali. Wewe umejificha huko kabisa au uko nyumbani huko, lakini unatamani kumpokea Yesu. Muda mwingine unaogopa watu, unasema watu watanionaje? Mimi nimekuwa shehe wa kijiji hichi, nikimpokea Yesu leo watu watanisemaje? Lakini huko huko ulipo, huko huko ulipo, wokovu utafuatana nawe. Hakuna hata mmoja ambaye Mungu amemkusudia atabaki asipokee wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes.